Karibu kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Jaji mkuu mstaafu Willy Mutunga na mwanaharakati Bonface Mwangi leo walijipata matatani baada ya kufyatuliwa vitoa machozi na polisi waliokuwa wakikabiliana na waandamanaji katikati ya jiji la Nairobi. Jaji mstaafu Willy Mutunga pamoja na wenzake walikuwa wakielekea katika kituo cha polisi cha Central kudai kuachiliwa kwa zaidi ya wanaharakati 30 ambao walikamatwa hapo jana kwenye maandamano ya Sabasaba. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Azimio kutekeleza maandamano sehemu mbalimbali hapa nchini. Ripota mwenzangu anapeana ripoti hiyo.
Jumamosi asubuhi kwenye njia ya University Way, jiji kuu la Nairobi, maafisa wa polisi walikabiliana na waandamanaji kwa siku ya pili mfululizo. Wanaharakati kutoka makundi mbalimbali ya kutetea haki za binadamu pamoja na makundi ya kisheria wametoa wito wa kuachiliwa kwa zaidi ya waandamanaji 30 waliokamatwa Ijumaa kwenye maandamano ya Sabasaba. Jaji mkuu aliyestaafu Willy Mutunga na mwanaharakati Bonface Mwangi ni miongoni mwa waliojipata kwenye purukushani hiyo. Video iliyosambaa inaonyesha tukio ambapo polisi walifyatua vitoza machozi na jaji mstaafu akakimbilia usalama wake. Makundi yanayotetea haki za binadamu na mawakili wao walifika kwenye kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi wakitaka kuachiliwa kwa waliokamatwa.
We have just come from the meeting with the DCIO, with our legal team, and he was telling us that so far they have been able to process 26 of them, and then the rest have to be processed in the course of the day because we are pushing for them to be released unconditionally. Their claim is that they want to charge them for unlawful assembly, assault, and what they are calling destruction of property. From our side, we are extremely disappointed by this action of police.
We expect more and more demonstrations. These people had their rights. Like my colleague has said, tunawagojea mahakamani ili walete hayo mashtaka yao ya kuharibu mali ya umma, ya kuandamana na mali ya kuwashambulia maofisa wa polisi. Tumekuwa katika mahakama kwa makosa kama hayo na hakuna hakimu yoyote ambaye ameshamfunga mtu kwa sababu ya kuandamana.